Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس،
ناس إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Baad mashekhe, maimamu, waumini, Waislamu wote tumekusanyika hapa kwa ajili ya kufanya dua ya kipenzi chetu, rafiki yetu, ndugu yetu Ustadhi Salum Juma ambaye mwanzo alikuwa ni imamu wa Masjidi Haki pale msikiti tunaita jina jingine msikiti wa Pemba, nyuma ya mashine pale. Baadaye akawa amehamia akafanya harakati akaanzisha msikiti Mwime kama sikosei, akafanya harakati, akawa anapita anachangisha, alhamdulillah, Mungu akajalia ule msikiti ukaendelea, unamalizika kujengwa msikiti. Bahati mbaya ama bahati nzuri akaanza kuugua maradhi, na nakumbuka maimamu walishia kuchangishana kwa ajili ya kumwezesha kutibiwa, na nakumbuka hata hapa msikitini tulishia kuchangisha kwa ajili ya kumsaidia matibabu. Yale maradhi kwa kweli yamechukua muda mrefu sana, na mpaka kwa tangazo ambalo tulilisikia leo asubuhi kwamba huyo mwenzetu amefariki Ustadhi Salum. Na nakumbuka nilivyoona kwenye magrupu kama vile kafia Kigoma, amefia Kigoma na anazikwa leo hii kwa taarifa nilizosikia. Kwa hiyo ni mwenzetu, ni ndugu yetu, na kwa ada ambayo mmejiwekea walimu ya umoja na mshikamano, na ndio maana hili likafanyika kwa ajili ya kuonyesha umoja na mshikamano, kwa sababu yule ni mwenzetu. Kama tunaenda kwa waumini wetu tunawafanyia dua, kwa nini tusimfanyie dua ambaye ni mwenzetu? Kwa tumefanya jambo zuri sana, na ndio inatakiwa namna hii. Sisi mmoja wetu anapopata janga kama hili na mengine, au muumini wetu, basi twendeni tukamfanyie dua kama hivi tulivyofanya. Ndugu zangu, ile ambalo tumelifanya hapa, mtu wa kwanza kufanyiwa hivi na Mtume, na Mtume hajamfanyia tena mtu mwingine, alikuwa ni Mwafrika. Mwafrika ndio Muislamu wa kwanza kuswaliwa salatul ghaibi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni An-Najashi. An-Najashi ni mfalme wa Habash wa pale Ethiopia, wakati huo alikuwa anatambulika jina la Habash. Huyu ana mambo makubwa aliyoyafanya katika dini, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki huyu bwana, lakini pia ilionyesha miujiza ya Mtume. Ukitizama Habshi na Madina ni mbali sana, hapakuwa na simu, hapakuwa na mawasiliano, lakini yule bwana amekufa huku Habshi Ethiopia, ule Mtume anawaambia maswahaba, ukhruju, tokeni, sallu ala akhi lakum mata bighairi ardikum, akawaambia tokeni mswalieni ndugu yenu aliyekufa katika isiyokuwa ardhi yenu. An-Najashi amefia Habshi kule ya Habsha Ethiopia, lakini Mtume anawaambia masahaba wamswalie huyu An-Najashi. Kwa hiyo akatoka nje katika uwanja akawapanga swafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia An-Najashi pamoja na masahaba, na ndiyo swala ya kwanza ya Mtume, salatul ghaibi ya maiti, na hajaswalipo tena Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya ghaibu ya maiti isipokuwa ni huyu An-Najashi. Na An-Najashi alifanya kazi kubwa katika Uislamu. Mwaka wa 15, mwaka wa 615, mwaka wa 615 Waislamu baadhi walikuwa 10 na kitu, kama sikosei 16 hivi, akiwemo na mtoto wa Mtume Ruqayya, walihama Maka kuja Habsha kwa ajili ya kupata nusura.
An-Najashi aliwapokea akawakirimu. Zikaja fitina, ujumbe ukatumwa wa Makureishi kwamba hawa watu bana, tunawaomba hawa bana, tukabidhi hawa watu turudi nao tena. Hususan nakumbuka katika ile hijra ya pili ya mara ya pili, wale Makureishi wakatuma watu kwa ajili ya kuja kuwaomba warudi Maka, lakini An-Najashi aliwakatalia akasema.